Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado tuko hapa na stori mbalimbali ambazo zinaendelea huko na hapa bwana tuko na Harmonize Konde Boy Mjeshi pamoja na mwanamke wake ambaye ni POSHQUEEN. POSHQUEEN. Na hapa bwana kuna kijivideo hapa ambacho kimeweza kupostiwa hapa, wanasema kwamba kazi ipo. Kwa hiyo hawa jamani ndo kama masiara masiara, kumbe ndo hivyo ashakuwa wapenzi. Anasema kwamba siku zinazidi kuyoyoma, matokeo yake kila kitu kimewekwa wazi, hakuna tena kuficha. Ona bwana kwamba watu walikuwa wanachukulia Harmonize pamoja na POSHQUEEN kama vile masiara masiara, lakini ndo hivyo. Penzi linazidi kuyoyoma, penzi linazidi kuwekwa wazi na limisha kuwa wazi by the way, hakuna tena siri, hakuna tena kuficha. Na POSHQUEEN anakuambia kwamba yeye anafuata maelekezo maokoto. Sehemu ambapo kuna maelekezo ndipo ambapo yupo Poshi, sehemu ambapo hakuna maelekezo basi hapo hamtamuona Poshi. Anasema yeye hawezi kudate na DJ7 kwa sababu ni yeye ni mkubwa kwa DJ7, ataonekana kama anambemenda. Unaona bwana, ataonekana kama anambaka, na ametumia hiyo lugha kwamba ataonekana kama anambaka, DJ7 ni mdogo wangu. Unaona bwana, lakini pia akaambiwa kwamba lakini pia ana maokoto, akasema ndio ana maokoto, lakini kwa sasa hivi kwa Harmonize jamaa kuna maokoto. Kwa hiyo ya mtoto katulia pale, hana wenge, hana papala, hana nini. Huyu akaja akasema kwamba anajirekodi mwenyewe, anamziba na nywele. Yakaja akasema kumbe nao umeona, wacha tu tunyamaze. Yakaja akasema kwamba ulipo tembo na sisi tupo mzee. Akasema kwamba kaka yetu simuonagi hata element kupiga mvinyo. Yakaja akasema kwamba muacheni wivu, muache wivu. Anasema kwamba muache Harmonize enjoy, huyo ndo size yake. Yakaja akasema kwamba Kajala yuko wapi jamani? Akasema kwamba jamani kaka na dada hao. Akasema kwamba hana baya tembo wa watu. Anasema kwamba ndo mkali wao. Akasema kwamba natamani kusema kitu ila mwanasheria wangu yupo Ivory Coast. Yakaja akasema pia kwamba da hawa watu jamani kama masiala, lakini ndo hivyo wanazidi kupendana na kupendezana kwelikweli kile itwa leo. Mwingine pia akaja akasema kwamba wow, so beautiful. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje wewe? Anasema kwamba dada kaja kuchuma pesa, mtakuja kuniambia walai, tusubirini part 2 ya hili penzi. So hapa anasema kwamba anavyoonekana POSHQUEEN ni kama vile yupo kwa Harmonize kwa ajili ya kuchuma pesa. Mwenyewe by the way Shakili kwamba yeye bwana popote ambapo zipo pesa ndipo ambapo hata yeye yupo. Yeye akaja akasema kwamba hizi video unazitoaga wapi? Kweli wewe ni mdako. Yeye akaja akasema kwamba kwa bwanangu ambaye ni fan page wake. Okay. Yeye akaja akasema kwamba mwanamke asiyefuata pesa kwa mwanaume huenda ni mamako tu. Yeye akaja akasema tawile tawile tawile. Yeye akaja akasema yani huu mwaka kati ya Manara na Njomba Nchumali lazima mmoja aliye Kiingereza. Anasema kwamba cha mtu huliwa na mtu, kutu huliwa sijui na nini na chuma. Yakaja akasema kwamba wewe chukua range haraka haraka uondoke. Wanasema hauna jipya POSHQUEEN. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu Poshi ni ndugu wa Zailisa. Yakaja akasema hapa Harmonize anapita hadi kwenye vumbi. Sio mlivyonielewa. Yakaja akasema pia kwamba huyu mtoto utani hana. Anasema kwamba huyu mtoto utani hana. Anasema kwamba atoke nao kweli kweli, ndio maana hawataki kuondoka. Yakaja akasema pia kwamba anaweza akaangulia, kwamba anaweza akaambulia, lakini alikuwa anamaanisha hivyo, anaweza akaambulia. Sasa maandika anaweza akaangulia, anaweza akaambulia patupo, kila mmoja na bahati yake, asimwangalie Kajala Masanja. Of course. Sio kila penzi lazima mtu atoe renji. Harmonize anaweza akabadilisha akasema okay, sasa hivi sitoi tena renji.
wala sitoi kitu chochote kile kwa mwanamke. Unaona bwana. Yakaja akasema kwamba mapenzi ya Harmonize basi yana muda, tuko pale kwa sababu kwamba Adam na Eva wamependezana sana, but Eva usikuje kutuumizia damu wetu, tunaomba mpende na ndoa iwe inshallah. Kwa sababu kwamba wakuchuna mwenyewe Harmonize sio kweli, wasanii hawachuniki kama mnavyofikiria. Atakula, atakunywa, atavaa. Zaidi ya hapo sidhani watu maarufu wanahili kwamba watu maarufu wa bahili hamjui tu. Yakaja akasema maisha ya wasanii maigizo tupu, kwa sababu kwamba kukaa uchi na hicho kichupi fyu, kwa sababu kwamba mwendo wa maokoto tu, ubongo raha. Akasema kwamba please Harmonize, achana na visalata wa mitaani, utabaki ngozi tupu, huna hata kitu. Anasema kwamba wenzio wanaendelea, wewe upo pale pale tu, amka usingizini, wanakuchuna tu hao. Kwa sababu kwamba wote matapeli. Anasema kufuata kafuata renji, kwa sababu kwamba yeye mwenyewe Harmonize anajua kabisa mwamba kwamba Poshy anamchuna na alimtaka ili amchune. Okay. Kwa sababu kwamba huyu dada mbona anaonekana kama ni mchunaji mzuri, sio mzuri sana pesa kuliko Kajala Masanja. Harmonize hawezi fanya tena muziki, atasahau kwanza. Mwingine pia akaja akasema lo, Kajala Masanja kaamua kureset in peace, ama kwa sababu kwamba Konde Boy ni mwanaume wa shoka, mwacheni atafute mke. Pesa bila kuwa na mapenzi hazikupi raha. Ndio maana Mungu alimuumba Adamu mume wa Hawa. Anasema kwamba ndio maana Mungu alimuumba Adamu mume na Hawa ni mke. Acheni upumbavu. Kwa sababu kwamba Harmonize sijui yote kwamba alijifunza kwa mabro zake Diamond na Alikiba. Yakaja akasema kwamba ana sura ya kuvutia, kwa sababu kwamba huyu kama Zailisa tu. Okay.
Dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.